Leo bwana, si nimeenda kanisani kuungama. Nimefika kwenye chumba cha kutubu dhambi, nikakuta mchungaji hayupo, hivyo ikabidi nimsubiri. Sijakaa muda mrefu, mchungaji kaingia na akaniomba radhi kuwa samahani bwana, kuna ibada ilikuwa inaendelea, hivyo nilikuwa namalizia nimekuja. Ehe kijana, unataka kusamehewa nini? Nikamwambia bwana mchungaji, mimi nimeiba kamba. Mchungaji akaniambia ehe, na dhambi nyingine uliyoifanya ni kamba tu hiyo hiyo uliyoiba? Nikamwambia ndiyo mchungaji, nimeiba hiyo kamba, ila cha ajabu sana nilipofika nyumbani ile kamba mwishoni walikuwa wamefunga ng'ombe. Mchungaji akaniuliza, kwa hiyo umeiba ng'ombe? Nikamkatalia, hapana, mizumuni langu ilikuwa ni kuiba kamba, ng'ombe imekuja kwa bahati mbaya, ng'ombe ya watu ulirudisha? Mchungaji akaniuliza, nikamwambia hapana. Hivyo umeiba ng'ombe? Nikamwambia hapana mchungaji, mimi ilikuwa zumuni langu sio kuiba ng'ombe, ilikuwa ni kamba. Mchungaji akasema bwana, mimi sipendi ujinga, msubiri Yesu arudi nikuunganishe direct, umwelekeze shida zako mwenyewe. Mimi unanichanganya. Imeisha hiyo, sema tuvumiliane kama mke wa mlevi.